Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Aidha, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita nchi yetu imeweza kuvutia uwekezaji wa zaidi ya dola za Marekani bilioni 13 sawa na shilingi trilioni 30 na kuweza kutengeneza ajira nyingi. Biashara yetu ya nje nayo imeongezeka kutoka shilingi trilioni 11.5 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 16.6 mwaka 2018. Ukuaji huu umechagizwa zaidi na kuimarika kwa shughuli kuu za kiuchumi na uzalishaji nchini ikiwemo kilimo, ujenzi, viwanda, madini na utalii. Mathalani kwenye kilimo, uzalishaji wa mazao ya biashara umeongezeka kutoka tani 796,512 mwaka 2015-16 hadi tani 1,141,774 mwaka 2019, sawa na ongezeko la asilimia 43.3. Sekta ya viwanda pia imeendelea kukua, ambapo kati ya mwaka 2015 hadi sasa viwanda vipya 4,877 vimejengwa. Vile vile baada ya mwaka 2017 kufanya marekebisho ya sheria ili kuongeza uwazi katika biashara ya madini pamoja na kuimarisha usimamizi, makusanyo ya serikali na mchango wa sekta hiyo umeanza nao kuongezeka. Mathalani, mauzo ya dhahabu nje ya nchi yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 1.469 mwaka 2017-18 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 1.743 mwaka wa 2018-19. Aidha, mapato ya serikali kutokana na madini yameongezeka kutoka shilingi bilioni 168 mwaka 2014-15 hadi shilingi bilioni 346 mwaka 2018-19. Kwa upande wa utalii, idadi ya watalii imeongezeka kutoka milioni 1.1 mwaka 2015 hadi kufikia watalii milioni 1.5 mwishoni mwa mwaka 2018, na tunategemea idadi hii itakuwa imeongezeka zaidi kwenye mwaka 2019. Aidha, mapato ya utalii yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 1.9 mwaka 2015 hadi dola za Marekani bilioni 2.488 mwaka 2018. Waheshimiwa mabalozi, wawakilishi wa taasisi za kimataifa, ndugu zangu wote, kwa sababu ya kukua kwa uchumi, nchi yetu imeweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, hususan katika sekta ya miundombinu. Najua mnafahamu kuhusu ujenzi wa reli ya kisasa unaendelea kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma wenye zaidi ya thamani ya trilioni 7.2 pamoja na ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme megawatts 2115 katika bonde la Mto Rufiji wenye thamani ya zaidi ya trilioni 6.5. Tumejenga pia barabara takriban kilomita 2500. Barabara zingine zaidi ya kilomita 2400 zinaendelea kujengwa. Na wakati huo huo kuna kilomita 7087 ambazo zipo kwenye hatua mbalimbali za maandalizi. Tumekamilisha ujenzi wa madaraja makubwa yapatayo 8 ikiwemo daraja la Magufuli kule kwenye mto Kilombero pamoja na daraja la Sibiti, na ujenzi wa madaraja mengine unaendelea ikiwemo daraja la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2, daraja la Selander Bridge, daraja la Selander lenye urefu wa kilomita 1.1 pamoja na daraja la Wami lenye urefu wa mita 513.5. Tumefufua pia reli yetu ya kati kutoka Dar es Salaam Tanga hadi Moshi, ambayo ilikuwa haitoi huduma kwa zaidi ya miaka 20. Kwa upande wa usafiri wa maji, tunafanya upanuzi wa bandari zetu kuu za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga, na wenzetu kule Zanzibar wamenunua meli kubwa mbili ambazo zinatoa huduma katika bahari ya Hindi. Tupo pia kwenye hatua mbalimbali za ujenzi na ukarabati wa meli takriban 7 kwa ajili ya kutoa huduma katika maziwa yetu makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa, na pia kuboresha bandari zake. Kuhusu usafiri wa anga, tayari tumekamilisha ujenzi wa jengo jipya la abiria Terminal 3 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, na tunaendelea na upanuzi wa uwanja wa kimataifa wa Abedi Amani Karume kule Zanzibar, pamoja na viwanja vingine 11. Na uwanja pia wa 12 ni uwanja wa Msalato kule Dodoma, ambapo napo tutaanza kujenga mwaka huu ili uwe uwanja wa kimataifa, ili waheshimiwa mabalozi mtakapohamia Dodoma msipate shida, muende na ndege ya size yoyote. Aidha, ujenzi wa rada 4 ya Dar es Salaam, Kilimanjaro na Mwanza zimekamilika na inayoendelea kujengwa ni ile ya Songwe. Na pia tumefufua shirika letu la ndege ATCL kwa kununua ndege mpya 11 ambapo 8 tayari zimewasili. Hatua hizi zote, ndugu zangu waheshimiwa mabalozi, zimewezesha kuongezeka kwa idadi ya wasafiri wa anga nchini kutoka wasafiri milioni 4.8 mwaka 2015 hadi wasafiri milioni 5.8 mwaka 2018. Bila shaka mwaka jana 2019 watakuwa wameongezeka zaidi. Tunaendelea pia kuimarisha upatikanaji wa nishati ya umeme nchini. Mbali na kutekeleza mradi mkubwa wa kufufua umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere, tunaendelea na miradi mingine kwa kutumia vyanzo mbalimbali ikiwemo maji, gesi asilia, jua, upepo na kadhalika. Aidha, tumekamilisha miradi mikubwa ya kusafirisha umeme ikiwemo mradi wa Iringa, Shinyanga, Makambako, Songea, Lindi, Mtwara na kadhalika, pamoja na kuendelea na mradi wa kupeleka umeme vijijini ambapo tumeweza kuongeza idadi ya vijiji vilivyofikishiwa umeme kutoka vijiji 2018 katika mwaka wa 2015 hadi kufikia vijiji 8,587 hivi sasa. Sambamba na kujenga miundombinu kutokana na kuimarika kwa uchumi wetu, tumeweza pia kupanua wigo na kuboresha upatikanaji wa huduma muhimu za jamii, hususani afya, elimu na maji. Kwenye afya, tumejenga na kukarabati miundombinu ya kutolea huduma za afya ikiwemo vituo vya afya 352 na hospitali za wilaya 69. Aidha, tumeajiri watumishi wa afya wapatao 8,000. Tumeongeza bajeti ya dawa na vifaa. Bajeti imeongezeka kutoka bilioni 31 mwaka 2015 hadi bilioni 270 kwenye mwaka huu tulionao. Tumeongeza pia tiba na kuimarisha huduma za kibingwa hususan za magonjwa ya moyo, mifupa, mishipa, figo na kansa. Hii imetusaidia kupunguza kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Kuhusu elimu, kama mnavyofahamu waheshimiwa mabalozi, serikali imeendelea kutoa elimu ya msingi hadi sekondari bila malipo, ambapo mpaka sasa tumetumia zaidi ya shilingi trilioni 1 kugharamia elimu bure. Tumeongeza pia bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 341 mwaka 2014-15 hadi shilingi bilioni 450 mwaka huu wa fedha wa 2019-20. Hatua hizi zimeongeza udahili kwenye shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo vikuu. Zaidi ya hapo, tumejenga miundombinu mbalimbali ikiwemo madarasa, kambi za mihadhara, maabara, kumbi za mihadhara, maabara, maktaba Mabweni, hosteli, mabwalo ya chakula, nyumba za watumishi na ofisi na kadhalika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.